Karibu mpenzi msikilizaji katika sehemu ya 9 ya msimu wa 3 wa simulizi Nina Imani Yatakwisha. Tuliishia pale ambapo Lecho alikuwa anazungumza na babake baada tu ya kupewa amri hiyo na Fredi ambaye alikuwa na mpango wake kichwani. Nini kitajiri? Basi majibu tunayapata ndani ya sehemu ya 9. Na iko nyuma ya mic hapa ni director Owen, lakini mtunzi mwandishi wa maneno haya ni Bwana Hans Maslini. Kule mwanzo nakukumbusha tu kwamba tulikuwa na dada Feti ambaye alikuwa ametupa mwanzo wa simulizi hii. Na kumbuka tu kwamba Simulizi Mix ndio waandaji wa simulizi kutokea mwanzo mpaka hapa. Na usikose kuungana nami katika sehemu ya mwisho kabisa, nadhani tutakuwa tunaishia sehemu ya 10 na kufunga kabisa simulizi. Lakini hakikisha umesubscribe YouTube channel Simulizi Mix kwa sababu mwisho wa simulizi ni mwanzo wa simulizi nyingine. Natumai kwamba simulizi inayokwenda kwa jina la Mpango wa Nje, kama nakumbuka, ilikuwa ni version ya kwanza kabisa ya simulizi tamu kweli inayoitwa Ngome ya Giza, ambayo tayari inapatikana ndani ya YouTube channel ya Simulizi Mix. Kama hujaipata kisha unaitafuta Ngome ya Giza. Lakini sasa tutakuwepo na mwanzo wake kabisa ambao tulikuwa tujaanza nao, inaitwa Mpango wa Nje na Ahmed Jiriwa. Tutakutana humo na nitakuwepo nyuma ya mic kujuza nini ambacho kimetokea ndani ya simulizi hiyo. Ni simulizi ya mapigano Sterling mwanadada mmoja hivi. Utayajua mengi ndani ya simulizi hiyo Mpango wa Nje. Tukutane huko. Na sasa hivi tuendelee hapa na simulizi na Imani Yatakwisha sehemu ya 9 msimu wa 3. Baba yake Recho baada ya kupokea maelezo yale aliyokuwa amepatiwa, wala hata kutaka kujiwazisha tena, hata kujichelewesha kutaka, bila ya kumweleza mtu yoyote, hata mkewe, alitoka ndani ya nyumba ile ambayo Recho alikuwa amesafisha na kuanza kuishi wakati akiwa amedhulumiwa na Arnold. Aliingia ndani ya gari na kuanza safari ya kuelekea alipokuwa ameelekezwa kwenye simu. Ilikuwa ni pembezoni kidogo mwa mji wa Dar es Salaam. Baada ya mwendo mrefu akipokea maelezo kutoka katika simu ya Fredi, alifanikiwa kusimamisha gari lake nje ya jumba hilo lililokuwa limejitenga. Alipotoa simu yake tayari kuitafuta namba ile ambayo alikuwa akiwasiliana nayo, aliona ujumbe ukiwa umeingia. Alipofungua na kutazama, aligundua kwamba ilikuwa ni ujumbe ukitokea kwenye namba ambayo aliyokuwa ametaka kuipigia hiyo. Ingia na gari lako getini. Huo ndio ujumbe ambao alikuwa anasoma babake na Recho. Basi baba Recho akaelekeza gari yake kwenye geti hilo, na hapo hapo geti likafunguka lenyewe pasipo hata kuonekanika mtu yote kama alifungua. Akaliingiza gari ndani ambapo nyuma yake geti lilikuwa limejifunga. Mbele yake alimuona mtu akiwa anampa maelekezo pa kuweza kuliegesha gari lake. Mashaka alimjia kidogo baada ya kumuona mtu huyo akiwa amevaa maski kafunika sura yake, lakini hakuwa na namna nyingine zaidi ya kufuatisha tu maelekezo yake. Aliegesha gari alipokuwa ameelekezwa, kisha alibaki ndani humo akifikiria jambo, lakini alikuja kukatishwa baada ya mtu yule kugonga kioo cha upande wake, na ndipo alipofungua mlango. Alipokelewa vyema kabisa na mtu huyo ambaye alimwamuru amfuate nyuma yake, na baba Recho hakuwa mbishi. Alifunga mlango wa gari lake kisha akaanza kuzipiga hatua zake za kiutu uzima tu akiwa anamfuata mwanaume huyo mwenye maski usoni mwake. Safari ilikuwa ni moja kwa moja hadi katika chumba kile kile ambacho ndani yake alikuwemo Recho. Mwanaume yule alisimama mlangoni akiwa anamruhusu baba Recho azame ndani baada tu ya kufungua mlango. Baba Recho alibaki akiwa ameduaa tu baada ya kumwona binti yake akiwa amefungwa na kamba juu ya kitanda cha chuma alichokuwepo hapo. Recho aliita kwa mshangao, lakini kabla hajakaa sawa akashtukia akipigwa na kitu kizito kichwani. Papo hapo akadondoka na kuzima kabisa. Recho alibaki akipiga kelele baada ya kushuhudia kitendo hicho alichokuwa amefanyia babake. Kule nje Afande Hans alifanikiwa kufika na kusimama pembeni ya geti la kuingilia ndani humo. Akachomoa simu yake na kuzipiga namba za mtu wake ambaye alikuwa akimpa mawasiliano ya kufika hapo, na baada ya kupiga simu hiyo kwa dakika chache ikapokelewa. Ehe mkuu, nimefika hapa uliponielekeza, uelekeo ni wapi? Ngoja kidogo hapa ni cheki hapa, usikate simu eh. Hansi alisubiri wakati ukimya ukiwa umetawala tu katika simu ile ambayo alikuwa ameipiga. Aliendelea tu kusubiri na dakika chache tu baadaye jamaa wa upande wa pili akarudi katika laini. Ehe afande, ndio nakusikia. Inaonyesha kwamba ni hapo hapo tu uliposimama upande wa mashariki mwako ndio huko jamaa alipo. Sasa sijui itakuwa ni upande huo huku na nini, lakini ni hatua chache tu kutokea hapo ulipo wewe. Hansi alipotazama upande wake wa mashariki alikutana na geti la kuingilia mule ndani mwa Fredi, na ndipo akazungumza kumjuza upande wa pili wa simu. Naona geti la jumba ambalo liliko peke yake tu hapa. Basi itakuwa yuko ndani ya jumba hilo, ndipo yupo hapo. Okay sawa, sasa sikia. Hebu njoo na askari wa kutosha hapa, inaonyesha kwamba hayuko peke yake humu ndani. Sawa. Hansi alikata simu na kuirudisha mfukoni mwake.
Alishuka kwenye pikipiki yake na kuisogeza pembeni ya ukuta wa jumba hilo, akajisogeza pale getini na kuanza kukagua kama kulikuwa na CCTV kamera. Alipoona kuwa haipo, akachoma bastola yake kiunoni na kuanza kuzungukazunguka ukuta. Alifanikiwa kufika nyuma na ndipo akaanza kupandia ukuta huo. Alifanikiwa kufika juu kabisa na kuangaza macho yake ndani humo akiwa anatazama usalama. Alipoona pako shwari, akaamua tu atue ndani humo kwa utulivu kabisa. Akaanza kutembea kwa umakini kabisa kutafuta mlango wa kuingilia ndani humo, huku bastola yake ikiwa iko mkononi mwake. Lakini wakati akiwa anaendeleza hatua hizo, alipokelewa na harufu kali ya uozo. Kadri alivyokuwa anazidi kwenda mbele ndivyo harufu hizo zilivyokuwa zikitoka kwa karibu kabisa katika pua yake. Na ndipo alipokutana maiti tatu zikiwa zimetupwa ndani ya shimo moja. Alipotazama kwa uzuri maiti zile, ndipo alipogundua mbili kati ya hizo ndo wale wanaume wawili waliokuwa wamemteka Dennis, waliokuwa wamechukuliwa na CCTV kamera. Osh, alizungumza huku akiwa anajiondoa eneo hilo sambamba na kuongeza umakini ndani yake. Alifanikiwa kufikia mlango wa kuingilia ndani ya jumba hilo. Akakishika kitasa taratibu kabisa huku akiwa anakiminya. Ila anamalizia tu kukibinya tu tayari kwa kusukuma mlango. Alishtuka kitu kikiwa kinatua kisogoni mwake. Wakati akijiuliza ni nini, sauti iliyokuwa imejaa kitisho ikafuata. Hivyo hivyo, tulia tu kabla sijakupasua kichwa chako wewe. Naam, alikuwa ni yule mwanaume mwenye maski. Kumbe muda wote huo alikuwa akimchora Hansi kwa sababu tayari alishamuona tangu akiwa yuko nje. Weka silaha yako chini. Hansi akati. Kilichofuata hapo ilikuwa ni kutoa risasi katika bega la Hansi. Risasi hiyo ni kama vile ilimwamuru akimbie. Aliwahi kuokota bastola yake na kuingia ndani kwa nguvu kweli kweli. Yule mwanaume mwenye maski alibaki pale pale akiwa anacheka kwa dharau sana. Hauna ujanja, nadhani dakika 5 tu utakuwa umeshapoteza fahamu eh. Siwezi kabisa nikakupiga risasi ya moto ukafa ghafla namna hiyo bila hata ya kuweza kujua umafia wangu. Ni lazima kwanza usurubike vya kutosha, ikawa ni fundisho kwa wenzako wenye vilele vya kuweza kufuatia mambo yasiyowahusu. Hiyo Branco Jakaput inakutosha sana wewe. Alizungumza yule mwanaume mwenye maski usoni huku akiwa bado amebaki pale pale nje, asioneshe haraka yoyote ya kuweza kuwahi ndani. Hansi akafanikiwa kuzama ndani humo na akaingia katika chumba kimoja ambacho mlango wake haukuleta ubishi alipokuwa ameusukuma. Huko alishangaa kumuona Lecho akiwa amefungiwa kitandani kwa kamba zilizokuwa zimezunguka mwili wake, huku kwenye kiti akiwa ameketi babake Recho ambaye alikuwa amefungwa fungwa tu kwa kamba, huku akionyesha kutokurejewa na fahamu. Recho, Afande Hansi aliita huku akiwa anamkazia macho yake Recho pale kitandani. Recho naye alimtazama Hansi na kujikuta akiwa anaanza kulia kwa uchungu. Hansi akaanza kuzipiga hatua kumsogea, lakini kabla hata hajamfikia kile kitanda alihisi macho yake yanakuwa mazito sana, huku miguu ikimuisha nguvu. Akavamia kile kitanda na kuketi na bastola yake ikadondoka bila hata mwenyewe kujua kutokana na ganzi ambayo ilikuwa imetawala mkono wake. Macho yake yalizidi tu kupoteza nuru ya kuona. Recho alijikuta akiwa anapiga kelele baada ya kuona Afande Hansi akiwa ametawaliwa na damu katika mwili wake. Mara mlango ukafunguliwa na Fredi ambaye alikuwa bado amevalia maski usoni mwake akawa ameingia. Aliingia na kusimama pale mlangoni. Afande, nakusikitikia sana kwa sababu ya kuamini kwako kila mtu ambaye anafanya naye kazi ndiko kuliko kuponza sasa. Alizungumza Fred huku akiondoa maski katika sura yake. Asiyakuamini aliyatoa macho akiitazama sura ya Fred huku akiwa alitamka jina lake. Fred, kwa sauti ya chini kabisa tena iliyoonyesha mshangao mkubwa kweli kweli. Alibaki ameganda akimtazama Fred kabla ya macho yake kutawaliwa na usingizi mzito uliomfanya azime na kupoteza fahamu. Alijilaza hapo kitandani kama gunia la mahindi. Naam, kilichomfanya Afande Hansi ashtuke ni kutokana na kumfahamu vyema Fredi. Alimfahamu Fredi kuwa ni askari mwenzie ambaye walikuwa wakifanya naye kazi katika ofisi moja ila vitengo tofauti. Fredi yeye alikuwa katika kitengo cha cyber crime, yani uhalifu wa mtandaoni, wakati Hansi yeye alikuwa kitengo cha upelelezi. Na ndio hata pale Hansi wakati akipiga simu akiomba kwamba atazamiwe namba aliyokuwa ameituma, alikuwa akizungumza naye na kuweza mpaka yeye kufika mahali hapo alikuwa ni Fredi, bila kujua kuwa Fredi ndiye huyo huyo aliyekuwa yupo nyuma ya yote. Kwa hiyo hata alivyokuwa anamwambia kwamba aandae askari awalete mahali hapo, aliyempa amri hiyo alikuwa ndiye mwenye mrengwa. Hii inaitwa nyani katema bungo ama mbuzi kalagoti. Hansi amepatikana. Wengi inawatokea hii hapa. Unakuta unafanya kazi na mtu ukiwa unamwamini ni mtu salama kabisa kwa kikumbe ndiye adui wa mipango yake. Na ndio maana Waswahili wanasema kwamba usimwamini yoyote, tarajia chochote. Mipango yako ya siri usimwambie yoyote, na wala siri za familia usizifikishe ofisini, maana zinaweza zikawa ndio njia ya anguko lako. Sijui nini Hansi atafanya.
Hebu wewe jaribu tu kukivaa kiatu cha Afande Hans alafu niambie ungefanya nini kuweza kujisaidia katika hali kama hiyo. Mambo bado ni mengi. Nikukumbushe tu kuwa hii nina imani yatakwisha bwana. Ni kweli yatakwisha. Hebu tuendelee mbele kidogo tu hapa tuone yataishaje, maana kila siku yanaibuka mapya. Kule kijijini Tabora, Lipongwa pamoja na Tina walifanikiwa kufika nyumbani kwao walipokuwa wamefikishwa kwa njia ya kimiujiza tu na mkalia mboga. Maisha yakaendelea huku akiendelea tu kumhudumia mtoto wao aliyekuwa ameponea kwenye tundu la sindano kuliwa nyama sambamba na Lipongwa kuanza kupanga mashambulizi yake yatakayoweza kumwezesha kupata kipato cha kuendeleza familia yake. Ikiwa ni yapata majira ya saa 11 za jioni, Lawrence pamoja na wenzake akiwemo Lamek walifanikiwa kufika Dar es Salaam salama salimin katika jiji la Dar es Salaam. Walifika nyumbani kwa kina Lamek kabla ya wengine kutawanyika hapo kwenda makwao. Lawrence alibaki kwa sababu bosi wake alitaka afanye hivyo baada ya kumkuta akiwa amesharejea. Na muda huo walikuwa wako sebleni, kuna maongezi yalikuwa yakiendelea baina yao. Pole sana kijana, au utanisamehe tu kwa kuto kuhudhuria mazishi ya bi mkubwa wako, lakini naamini kabisa kwamba Lamek kijana wangu ameniwakilisha vyema kabisa. Au usijali, Lamek na hata Kendi pia wameshiriki vizuri sana. Sawa, basi pokea pole zangu tu za kutosha na usihuzunike sana kwa sababu sisi huko wote ndio njia yetu tu ilipo, na kwa kuonesha tu kwamba nimeguswa na hili, naomba nikubadilishie kazi ambayo itakutoa kwenye upweke na kukukumbusha kuhusu mama yako. Alizungumza babake na Kendi kabla ya kunyamaza kidogo kuyaruhusu mafunda ya mate yapite kooni mwake, kisha akaendelea kuzungumza kwa wakati huu. Lawrence yeye alikuwa akimtizama tu kwa umakini. Kuanzia kesho hautokuwa ukiendesha gari la kuchukua mizigo ya ofisi, badala yake utakuwa ukiniendesha mimi kwa kunipeleka tu kokote kule ambako nitakuwa nataka. Nadhani hapo itaweza kukusaidia kutoka katika upweke. Nashukuru sana. Hilo ni kubwa sana kwangu. Hakika ni faraja ya hali ya juu sana kuwa na bosi kama wewe. Naomba tu Mungu akuzidishie. Wewe ni sasa hivi ni babangu kabisa yani. Naomba ulipokee hilo. Usijali, mambo madogo sana haya na mimi nalipokea tu hilo. Nimefurahi sana kupata mtoto kama wewe. Hakika ni furaha kubwa sana kwangu. Nashukuru sana. Haya, nenda kapumzike. Lawrence alinyoona kuondoka. Ile anaondoka tu, Kendi naye alifika hapo kwa babake aliyekuwa ameendelea tu kuwepo hapo sebreni. Oh my princess, karibu. Kendi aliketi karibu kabisa na babu yake, akajikumbatisha pembeni mwa babake tu kwa akiwa anajidekesha tu. Hapo hapo ndipo akaona kwamba ndio muda mwafaka kuweza kumfikisha swala la mahusiano yake na Dickson, na nia yao ilikuwa ni kuingia katika ndoa. Mzee alifurahi japo si sana, kwa sababu katika akili yake alishamuandaa Lawrence kuwa mkwe wake, lakini aliheshimu sana uhuru na demokrasia ya kweli kabisa katika mapenzi. Hivyo aliacha Kendi awe na huyo mwanaume aliyemchagua mwenyewe kwa moyo wake. Baba Kendi aliomba aitwe Dickson, na Dickson alipofika alimpa nasaha za kuishi na binti yake. Kitu kikubwa alichokuwa amemsisitiza kwa Dickson ilikuwa ni upendo na heshima kwa binti yake. Dickson akazipokea nasaha hizo na kuahidi kwamba atampenda kwa moyo mmoja Kendi. Lameki alikuwa ndani ya chumba chake kila mara akijaribu kumpigia simu Afande Hans, lakini majibu yalikuwa ni hapatikani. Hakujua sababu ilikuwa nini, lakini kila alipokuwa anajaribu majibu hayakuwa ya yeye kuweza kubadilika. Lengo la kumpigia Hans lilikuwa ni kuweza kumweleza kuhusu kesi ya rafiki yake Lawrence Teddy. Alipoona hapatikani, aliamua kuachana naye huku akiwa anajiambia kwamba atamfuata kesho. Aliona amtafute Eliza kama itapendeza waonane usiku wa siku hiyo. Eliza kwa kuwa naye alikuwa yupo mpweke tu nyumbani kwao pasipo uwepo wote wa ndugu yake, maana hata babake mdogo naye aliondoka nyumbani kwake, ilibidi tu akubali swala hilo la kuonana na Lamek. Lawrence alilala tu maana hakuwa na pa kwenda wala kuzungumza naye usiku huo. Wakati huo baada ya Kendi pamoja na Dickson kumaliza mazungumzo na mzee wao, waliamua kunyanyuka na kuelekea ndani. Maisha upande wa Martina bila ya uchawi yalikuwa ni magumu sana kwake. Wachawi wenzake walimbania riziki yake isifike kwa wakati. Lengo lao ilikuwa ni kumfanya mwanamume huyo arejee katika chama lao, na pia hawakuacha kumsumbua kwamba arejee katika chama lao. Saa 2 ya usiku Lamek akiwa na Eliza walikutana katika baa iliyokuwa karibu na anapoishi Eliza. Eliza hakutaka kwenda mbali usiku huo, basi aliamua kuchagua baa hiyo ambayo Lamek hakuchomoa, na ndio hapo walipokuwa wakipata vinywaji laini kabisa. Vipi, mmezika salama? Ya, tunamshukuru Mungu, sema tu Lawrence yupo katika wakati mgumu sana. Ni kweli kuondokewa na mzazi sio kitu cha kawaida ujue. Ya sure, lakini sio hilo tu ndo ambalo linalompelekea katika wakati mgumu.
Kumbe kuna jingine lipi? Huku akiwa anamsikiliza Lameki wakati akiwa anapeleka glasi ya kinywaji kinywani mwake. Lameki naye alichukua kinywaji chake na kukipiga mafunda kadhaa kabla ya kuamua kurudisha mezani. Ndio, ni rafiki yako huyo. Rafiki yangu Elena? Ndio, amemfanyaje tena? Amemwambia kwamba hamtaki. Na sijui wanawake nyie muda mwingine mpoje yani. Yaani kwa namna Elena alivyokuwa anapendwa na Lawrence aisee, asingefanya ujinga kama wanaofanya sasa hivi. Eti na mwanaume mwingine. Eliza alishusha pumzi kwa nguvu kutokea katika tundu za pua yake baada ya kuyasikia maneno hayo. Kwa kweli leo ilimchoma mno na alijua kuwa kaka yake ndio aliyesababisha hayo yote. Ila hakuwa na budi ya kupotezea madai kwa sababu ilikuwa ikigusa familia yake. Tuachane na habari zao bwana. Hebu tuongelee mapenzi yetu sisi. Lameki akashtuka. Mapenzi? Ilibidi ahoji kwa mshangao. Ndio, kwani hujui kama sasa hivi ni mpenzi wa mtu? Mtu mwenyewe ni mimi hapa. Ha, hebu ngoja kwanza. Unamaanisha mimi na we ni mpenzi wangu? Eliza akaachia tabasamu huku akiitikia kwa pozi fulani hivi la kurembusha macho yake hivi bana we. Mungu wangu, siamini Eliza. Yaani siamini kabisa eti. Lameki alizungumza kwa furaha sana huku akinyanyua kutokea pale alipokuwa ameketi. Alisimama akimtizama Eliza akionyesha kutokuamini kabisa. Alimsogelea akamnyanyua, akamkumbatia kwa nguvu kwa kiruhusu mikono yake kwa nyuma ipalaze palaze tu mgongo wa Eliza. Akajigandua kutoka katika mwili wa Eliza. Jamani! Akazungumza kwa sauti kubwa kuelekea hapo watu makini katika baa hiyo. Eliza alishangaa, watu wote waligeuza macho yao wakiwa na watazama wao. Lameki akaendelea kuzungumza. Mwenzenu nipo kwenye mapenzi. Nampenda sana huyu bidada hapa aliyesimama mbele yangu mimi. Nampenda, nampenda, nampenda mpaka nampenda tena yani. Na ili kuweza kudhihirisha hilo, namvisha pete mbele yenu. Alizungumza Lameki kwa sauti iliyokuwa na furaha mpaka ikapitiliza na kutoa mikwaruzo ya kilio kabisa. Kumbe alikuwa na pete mfukoni mwake bwana. Papo hapo akaitoa na kuanza kumvesha Eliza. Eliza alibaki amedua asiamini kile alichokuwa anafanyiwa. Watu wote wakawapigia makofi. Eliza alimkumbatia Lameki huku akiwa analia kwa furaha sana. Hivyo ndivyo penzi baina ya wawili hao lilivyokuwa limeanza. Unaambiwa Eliza kumbe muda mrefu tu alikuwa akimhusudu Lameki, sema tu alikuwa akiona aibu kumpa jibu la ndio. Hapo uvumilivu ulimshinda na kujikuta mwenyewe akilopoka. Mchezo ukaanzia hapo. Waliendelea kupata vinywaji tu hadi baadaye Eliza alipokuwa ameomba waweze kuondoka. Lameki akamsindikiza hadi kwao, kisha na yeye akarejea nyumbani kwao akiwa mwingi wa furaha. Siku iliyofuata mida ya saa 5 Lameck na Lawrence wakaonekanika maeneo ya kituo kile ambacho Teddy alikuwa amekamatiwa. Walipouliza kuhusu Teddy waliambiwa kwamba kesi yake bado haijasikilizwa kwa sababu ushahidi haujakamilika. Hivyo akaelekezwa gereza lilipo na Lameck alipouliza kuhusu Afande Hansi akaambiwa kuwa hajaonekana tangu siku iliyopita. Na hata alipoendelea kumtafuta kwenye simu majibu yalikuwa ni yale yale. Ndipo alipoamua watoke nje kwa lengo la kuelekea gerezani alipokuwa Teddy, lakini nje walikutana mama yake Helena ambaye ndio alikuwa akishuka kwenye gari. Wa kwanza kumuona na kumtambua alikuwa ni Lawrence. Wakamsogelea kumsalimia. Habari yako mama? Salama, mjambo? Huku akiwatizama vizuri. Hatujambo, shikamoo. Marhaba, kumbe Lawrence. Huku akianza kuonesha tabasamu kidogo baada ya kumtambua. Ndio mama, mbona uko hapa? Aise, nimekuja kufuatia kesi ya binti yangu. Binti yako nani? Helena, ametekwa tangu jioni ya juzi ile. Helena ametekwa tangu juzi? Ndio babangu. Lawrence aligeuza uso wake akiwa anamtizama Lameck. Waliangaliana kwa nyuso zilizokuwa zimejaa mshangao kabla ya Lawrence kurudisha uso wake kwa mamake Helena. Lawrence alionyesha kutokuelewa kile alichokuwa anakisikia. Ina maana Helena amemuongopea mama yake kwamba ametekwa wakati yupo kwa bwanake? Alibaki kujiuliza mwenyewe Lawrence. Basi waliachana, mama Helena akazipiga hatua kuelekea kituoni wakati Lawrence na Lameck wakielekea gari lao kwa ajili ya kuweza kwenda gerezani. Wakazama ndani ya gari lao. Unajua Lameck, nashindwa kuelewa mimi. Kwa nini Helena amuongopee mama yake kwamba ametekwa wakati yupo kwa bwanake? Wanawake wa bwana utawaweza basi. Hebu achana nao, wapambane tu wenyewe na hali zao huko. Alizungumza Lameck huku akiwa anaingiza gia kwenye gari baada ya kuwasha engine. Lawrence alibaki na mawazo katika kichwa chake akiwa anatafakari swala la Helena kutekwa. Safari ilianza kuitafuta gereza ambalo alikuwa amewekwa Teddy. Helena siku hiyo pia aliondoka bila hata ya kukutana na mpelelezi wake, akaambiwa kwamba bado hajarejea. Japo Helena alikasirika na kujaribu kuzungumza nao tu ambadilishe mpelelezi, lakini hilo hata likubadilika.
Aliamua kuondoka huku anatamani hata kuachana na kesi hiyo, lakini alipokumbuka kwamba atakayeumia ni kijana wake, akaamua tu auvae moyo wa ujasiri wa kurejea tena kesho yake. Alipanda katika gari lake na kuanza safari ya kurejea nyumbani kwake. Lakini akiwa njiani alipata wazo la kupitia nyumbani kwa kina Elisha. Akafanya uchunguzi mwenyewe, huenda alitekwa na kuwekwa huko. Wazo hilo liliungwa kwa 100% na halmashauri ya kichwa chake. Alibadili mwelekeo na kuelekea huko. Afande Hansi anarejea na fahamu zake mara baada ya ile risasi kuisha nguvu katika mwili wake, na ndipo alipojikuta akiwa amefungwa kamba mbele ya kiti ambacho alikuwa amefunga babake na Recho. Kitandani bado Recho alikuwa anaendelea tu kuwepo hapo, na Fredi ndio alikuwa akiingia muda huo ndani ya chumba hicho. Aliacha tabasamu akiwatizama mateka wake. Imekuwa ni vizuri sana nimewakuta wote mmeamka. Naamini kwamba kila mmoja tumbo lake lina njaa sana. Lakini niwaambie tu kwamba hiyo njaa ndio ambayo itakayowapeleka kaburini. Hakuna atakayewafungua humu ndani kwa sababu hakuna anayejua kama nyie mpo hapa zaidi yangu mimi. Alizungumza Fredi kimajigambo huku akiwa anatamba tu kati kati ya mateka wake hao. Alimgeukia babake na Recho. We mzee, ndiye ambaye ulinifanya mimi niwe na roho hii hapa ambayo ndio nayo leo hii. Roho ya kikatili sana. Sijui umenikumbuka? Babake Recho akajaribu kumkumbuka Fredi kwa kumtazama vyema usoni mwake, lakini kumbukumbu ziligoma kabisa. Hujanikumbuka eh? Wacha basi nikukumbushe sasa. Mimi naitwa Fredi Haure Rumashana, mtoto wa kiume na wa pekee wa uliyemwacha siku ile bila ya kumuua baada ya kuondosha uhai wa wazazi wake wasiokuwa na hatia. Babake Recho akajikuta akiatoa macho kwa mshangao baada ya kusikia majina hayo. Naamini ushanikumbuka sasa eh? Kwa faida ya wengine tu, wacha basi nielezee ambacho kilichosababisha nifanye haya ninayofanya leo hii. Hapo nyuma kabisa, wakati babake Recho alipokuwa kijana, alikuwa na rafiki yake alikuwa anaenda kwa jina la Haure Rumashana. Huyu ndiye ambaye aliyemtoa kijijini na kumleta mjini kumfundisha maisha. Babake Recho aliishi katika familia ya Bwana Rumashana kama ni ndugu wa damu kabisa. Kipindi hicho Rumashana alikuwa na mtoto mdogo wa miaka 7 ambaye ndiyo huyo Fredi anaendeleza mauaji. Rumashana alitokea kumwamini sana babake Recho, na ndipo hapo mipango yake mingi ya kibiashara ilikuwa kimpa yeye iongeze. Ilifikia kipindi mpaka nyaraka muhimu za mali zake alikuwa akimuonesha ni wapi anapotunza. Alifanya hivyo kwa kumkwepa mkewe, akijua kuwa wanawake hawachelewi kumuua mume kwa lengo tu la kujimilikisha mali. Kumbe alikuwa amefanya makosa makubwa sana. Kosa lake kubwa lilikuwa ni kuweza kumwamini babake Recho ambaye jina lake lilikuwa ni Bwana John Sankoro. Kwa chini chini tu ni kwamba Bwana Sankoro akaanza mikakati ya kuweza kumpindua rafiki yake Rumashana na kumiliki kila kitu chake ambacho alikuwa akikifahamu. Siku ya siku mpango bwana ukatimia, ndipo Sankoro akabadili kila kitu chenye majina ya Rumashana na kuweka jina lake. Rumashana akashtuka mno, ndipo presha ikapanda, alikimbizwa hospitali na baadaye akaruhusiwa baada ya kuendelea vyema. Alichoamua kukifanya Bwana Sankoro ilikuwa ni kumwangamiza kabisa Rumashana pamoja na mkewe, baada ya kuona kwamba wao kuwa hai ni hatari sana kwa yeye kuendelea kumiliki mali zao. Na ndipo siku hiyo wakiwa wanapata chakula cha usiku, yani Rumashana, mkewe pamoja na mtoto wao Fredi, Sankoro aliingia na watu wawili wakiwa na bastola zenye risasi za moto, wakamiminia risasi Bwana Rumashana pamoja na mkewe, wakapoteza uhai papo hapo. Wale watu walipotaka kumtandika risasi Fredi, Sankoro akazuia. Huyu mtoto hana kosa, mwacheni. Alizungumza Sankoro huku akiwa anachuchumaa karibu na Fredi ambaye alikuwa amejawa na hasira zilizokuwa zimemfanya kifua chake kipande juu na kushuka chini kwa jazba kweli kweli. Wewe mtoto, nakuacha hai. Sio kwamba nashindwa kukuua, ila nakuacha tu na wewe uishi, kwa sababu una ndoto za kuweza kutimiza. Nachokutaka ni uondoke ndani ya nyumba hii hii na usirejee tena hapa. Nikiona tu pua yako tambua kwamba kaburi litakuwa ndo nyumba yako. Ulisema kuwa na ndoto za kutimiza, si ndio? Fredi alimaliza na swala ikatisha historia hiyo ambayo kila mmoja chumbani humo alikuwa anataka ijue. Ni kweli wala hujakosea, nina ndoto za kuweza kutimiza na nadhani kwamba leo hii ndo natimiza. We ni mnyama Sankoro. Baada ya siku ile ambayo uliondosha uhai wa wazazi wangu mimi, kisha nisijue ni wapi uliko hifadhi miili yao, napata ukomavu sana. Niliishi maisha ya tabu sana, utadhani babangu mimi hakuwahi kuwa na mali ambazo yalinifanya mimi nipambane ili nije kulipiza kisasi. Nilijiunga na jeshi la polisi si kwa sababu nyingine tu, bali ilikuwa ni kulipiza kisasi. Na leo naamini kwamba roho za wazazi wangu zitaweza kupumzika kwa amani. Wewe sikuachi, ni lazima nimwage damu yako leo. Alimaliza maneno hayo huku akiwa na ikoki sira yake. Mawazo ya kuacha wauliwe na njaa nadhani aliamua kuyabadilisha kabisa, na ndio hapo hapo alipokuwa akitaka kumtwanga risasi babake Recho mzee Sankoro, Akanyoa mkono wake uliokuwa umeshikilia bastola na kuitoa bastola hiyo katika kichwa cha Mzee Sankoro. Sankoro alikuwa akitetemeka tu asijue aseme nini, maana kama kosa basi alifanya mwenyewe kwa kumwonea huruma Fredi na kumwacha akiwa yuko hai. Bila ya kuchelewa muda, Fredi aliruhusu kidole chake cha shahada kuweza kubonyeza trigger ya bastola aliyokuwa ameikamatia. Risasi tatu zikatoka katika kichwa cha Sankoro na kumfanya aelemee upande mmoja wa kile kiti alichokuwa amekalia. Damu zikamwagika kama maji kutoka katika kichwa chake. Recho alitoa yowe la uchungu akilia. Ilikuwa ni uchungu mno kumshuhudia baba yake aliyekuwa akimpenda kweli kweli akipoteza uhai mbele ya macho yake. Fredi aligeuza bastola kwa Recho. Kimya! Akaachia sauti ya ukali iliyokuwa imejaa jazba kumwelekea Recho. Recho alibaki kimya huku akiendelea tu kuumia ndani ya moyo wake. Fredi alinyanyua mkono ule wenye bastola na kuelekea kwa Recho. Recho pale kitandani akayafumba macho yake. Akashituliwa na mlio mkali wa risasi mbili zilizotikisa ndani ya ngome ya masikio yake. Alibaki amefumba macho yake tu akiwa anasikilizia, huenda angeweza kuyapokea maumivu yote, lakini haikuwa hivyo. Ndipo kuna sauti nyingine iliposikia kwenye masikio yake iliyosababisha kwamba ayafumbue macho yake. Afande. Ilikuwa ni sauti ya Afande Hansi aliyezungumza kwa mshangao akimtizama askari yule aliyekuwa amempigia simu usiku ule aende hospitali alipokuwa ameelekezwa na Dr. Felix kuwa mwili wa Recho umepotea. Ndiye ambaye alikuwa amefyatua risasi mbili zilizotoka katika kichwa cha Fredi kabla ya kudondoka chini. Hakuwa mwenyewe bali alikuwa na askari wenzake watatu. Ndio mimi afande. Huku akiwa anatoa heshima ya kipolisi kwa Afande Hansi. Umewezaje kufika hapa? Ulivyonielekeza kwamba niende hospitali, nilichoamua kufanya ilikuwa ni kuanza na Dr. Felix. Nilimchukua na kumpeleka kwenye chumba cha mateso, ndipo alipoongea ukweli wote kuwa ni Afande Fred anahusika na kila kitu. Na yeye alicheza mchezo huo na kulipwa pesa. Na ndio kesho yake akaja kupatia taarifa ambayo nikaona kwamba ulikuwa umetoka na pikipiki. Nilikuita lakini hukusikia, ndipo nikaamua kukufuatilia nyuma nyuma tena kimya kimya. Nilikuona ukiwa umesimama nje ya geti la nyumba hii. Mara ukazunguka ukuta na kutumbukia kwa ndani. Nikarejea kule getini wakati nataka kuzama na mimi ndani, ndipo nikawa nimeona ukitandikwa risasi, na ndipo nikaamua kuondoka na kwenda kutoa taarifa, ambapo ndipo nimepewa makamanda hapa nije kukuokoa. Na ndio hapa leo hii tumeweza kufika. Na naamini kwamba tumefika muda mwafaka kabisa. Na Hansi hakuamini. Alimshukuru sana afande huyo, na ndipo akafunguliwa kamba na kuelekea nje. Maiti ya Sankoro pamoja na Fredi zilibebwa ndani ya gari kupeleka hospitali. Mama Elena alifanikiwa kufika nyumbani kwa kina Elisha. Bahati nzuri alikutana na Elisha mwenyewe wakati Eliza akiwa tayari ameshaelekea chuoni. Karibu mama mkwe. Elisha alimkaribisha mama yake Elena kwa bashasha kweli kweli. Mama mkwe wako? Nyo, ukome. Tena namtaka binti yangu sasa hivi kabla sija kuwashia moto mimi hapa. Mama, mbona unakuwa mkali? Hebu pita basi ndani uketi nikupatie kinywaji. We, tena koma. Nani mama yako? Mimi sio mama yako. Namtaka binti yangu ninavyokuambia hivi sasa hivi. Binti gani tena? Mbona binti yako yupo nyumbani kwako? Nyumbani kwangu? Umemrudisha? Usinitanie ujue. Mimi sijakuja kuendekeza utani eh. Mimi sijamchukua binti yako bwana. Tena inabidi kabisa unipongeze kwa kumrudisha binti yako. Binti yako alikuwa ametekwa na Lawrence. Yule mwanaume mshamba mshamba tu, ila nimemwokoa na hapa ninavyokuambia nimeshamsaidia kufungua kesi kabisa. Unasema kweli? Ndio, kama uamini wewe mpigie simu Elena mwenyewe hapa atakwambia. Mama Elena bila kupoteza muda akatoa simu yake mkobani na kuanza kumpigia Elena. Simu ilikuwa ikiita na baada ya dakika chache ikawa imepokelewa. Hello mama. Binti yangu upo sawa kweli? Mama nipo sawa. Lawrence alikuwa amekuteka? Ndio mama, ila nipo sawa mamangu. Kweli na Elisha ndiye aliyekusaidia? Ndio mama, Elisha amenisaidia sana na amenisaidia yeye mpaka tumeenda kufungua jalada kituoni. Mwanangu, mbona sielewi? Mbona rafiki yako Eliza aliniambia kwamba Elisha ndo aliyekuwa amekuingilia bila ridhaa yako? Hapana, atakuwa amekosea, ni Lawrence sio Elisha mama. Mama Elena alitoa simu yake sikioni mwake na kuikata. Alionyesha kuchanganyikiwa na kutoelewa mazungumzo hayo. Alimkumbuka Lawrence alitoka kukutana naye tu namna alivyokuwa ameshtuka baada ya kuambiwa kuwa Helena ametekwa. Bado alibaki njia panda kweli kweli. Alinyanyua uso wake kumtazama Elisha. Elisha alikuwa ni mwingi wa tabasamu tu akimtazama Mama Elena aliyekuwa akimuita mama mkwe wake. Je, unafikiri nini kilijili? Usikose sehemu inayofuata, itakuwa ni sehemu ya 10 na bila shaka itakuwa ni sehemu ya mwisho kabisa ya simulizi yetu, na imani yatakwisha, na itakuwa ni sehemu ya mwisho msimu wa 3. Na baada ya simulizi tukutane kwenye simulizi inaitwa Mpango wa Nje.
Ni simulizi moja hivi ya mapigano, simulizi kali kweli kweli. Kama hukuipata ile Ngome ya Giza kisha umesikiliza kwa sababu hiyo, na imani yatakwisha ndio ilikuwa mwanzo wa ile simulizi ya Ngome ya Giza. Umeona bana, tukutane humo kujua nini kilitokea. Tutakutana na Bwana Lomi au mwite Roni, tukutane ndani ya ile simulizi akiwa na Bwana Frenki wakiwasha moto kweli kweli, na binti mmoja hivi, binti mmoja hatari mno. Utayajua yote ndani ya simulizi Mpango wa Nje. Tukutane kule.